الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438، katika darsa القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى. Katika vikao viwili vilivyopita tulikuwa tukisoma sharh ya abiyat tatu katika beti alizozitaja Nadhim rahimahullah: laqad jaa fi ayi alhadid wa Yunus wa fi al-kahf idah بضرب مثالها وفي آل عمران وسورة فاطر وفي غافر قد جاء تبيان حالها وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ وكم من حديث موجب لاعتزالها. وسوما شرح يما mashairi au abiyati zilizosoma, tukafikia maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anapozungumzia namna gani itaweza kutimia raghba ya akhira na namna gani mtu ataweza kuipa mgongo dunia. Tukataja mitizamo aliyotaja miwili sahihi, kisha tukataja kuwa na kuna maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika yale aliyozungumza katika sehemu nyingine yanayofanana na haya maneno tuliyomalizia kuyasoma jana, njia ambazo atazitumia au mitizamo ambayo atakuwa nayo mwanadamu hasa Muislamu ili imsaidie katika kuipa mgongo dunia. Maneno tuliyosoma jana alitaja mitizamo miwili na haya mengine ametaja na kuongeza la tatu. Qala rahimahullah ta'ala: والذي يصحح هذا الزهد ثلاثة أشياء. Kile ambacho husahihisha zuhdi, mtu kuipa mgongo dunia, ni mambo matatu. Ahaduha, la kwanza, ilmu al-abdi annaha dhillun zail, mwanadamu kujua kuwa hii dunia ni kivuli kitakachoisha na kuondoka. Wa khayalun zair, na ni mambo yanayopita katika ndoto ambayo huja na yataondoka, ni kama ndoto. Wa annaha kama qala Allah ta'ala fiha: i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. Na kuwa hii dunia ni kama alivyoieleza Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya, i'lamu, jueni, Annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zina, kwa maisha haya ya dunia ni mchezo na ni upuuzi unaowashughulisha watu na ni pambo. Watafakhurun bainakum, na kujifakhirisha baina yenu. Watakathurun fil amwali wal aulad, watu kushindana kwa wingi wa mali na watoto. Kisha akataja mfano wake ni kama mvua iliwafurahisha natija yake wakulima, kisha ghafla mimea ikakauka katika ukame, ikawa kama mfano wa mabua, hayafurahishi yule mwenye kutizama. Hakadha dunia. وقال تعالى إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Na aya zote hizi tushawahi kuzieleza katika darasa zilizopita, tushaeleza kutokamana kurejelea tena. Wasamaha azza wa jalla mataa al-ghurur, na Allah pia Ibn Qayyim asema ameita hii dunia kuwa ni starehe zenye kughuri na kudanganya. Wanaha anil ightirari biha, na akatukataza tusighurike na hii dunia. Wa akhbarana an su'i aqibati almughtarrin biha, na akatupa habari ya mwisho mbaya wa wale walioghurika na dunia. Wahadharana min mithli masari'ihi, na Allah akatutahadharisha tusije tukaanguka pale walipoangukia. Wadhamma man radiya biha, na akamsimanga na kumtaja vibaya aliyeridhia na hii dunia. Watma'anna ilaiha, akawa ametulizana moyo wake ndani yake. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallam asema mali walidunya, na nini mimi na hii dunia. Inma ana karakibin qala fi dhilli shajaratin thumma raha wa tarakaha, mfano wake mimi na hii dunia ni kama msafiri aliyelala qailula, qala yani amelala katika kivuli cha mti, kisha akaamka na kuendelea na safari yake. Hakadha dunia, ni muda mfupi tu, kila mmoja wetu ataondoka katika hii dunia, muda mfupi sana. Ingawa wengi katika watu shetani huwapa amali na matarajio makubwa, akawa apanga mambo, wallahi lau kama ataishi miaka 500 hawezi kuyamaliza, lakini akayapanga katika umri wake wa miaka 60 70. Nini miaka 60 70 katika siku moja ya akhira? Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 yenu. Bimaana waliyadhu billah, Allah akikuhukumia wiki moja wewe wenda motoni, ujue utakaa miaka 700, 7,000. Miaka 7,000 hiyo wiki, wewe wiki moja utakaa motoni, kisha tutakutoa tukutie peponi kulingana na makosa yako wewe, waonyesha wafaa ukae wiki nyingi, nusu siku tu una karne 5 waweza kukaa karne 5. Nani aweza kusubiri adhabu karne 5 adhibiwe? Man yasbir ala? Vipi alafu huyu mwanadamu ataghurika na maisha ya dunia akaisahau akhira tamaman? Ma lahu shughul bil akhirah. Umwambia mambo ya pepo na moto, nyi mnkaa mkiketisha watu mkizungumza pepo moto pepo moto, watu wajenga mambo wafanye kadha. Kwani ukizungumza pepo na moto ndio mkatazo kujenga? Hujakatazwa, jenga, fanya, lakini isikupeleke dunia ukaisahau akhira. Fanya utakavyo.
Lakini dunia kisikusahaulisha ukasahau kuwa kuna akhira. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunganisha nyoyo za masahaba na akhira. Ansar katika bai'atul Aqaba ya pili walipomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnusuru ikiwa atakuja kwao Madina na kumuhifadhi, kabla ya kutoa bai'a walimuuliza, baada ya kukufanyia hayo, madha lana, na sisi tuna nini, tutapata nini? Lau kama ingelikuwa ni leo na wanasiasa tulionao, angemwambia wewe utakuwa waziri, na wewe utakuwa naibu wa rais, na wewe nitakupa cheo fulani, na wewe utakuwa mkurugenzi wa kampuni ya reli, na wewe utakuwa mkurugenzi wa kadha. Kila mmoja angepewa cheo chake, sio? Ansar wamuuliza, ya Rasulullah, na sisi tutapata nini? Tushakubali kukufanyia yote haya. Qala lakumul janna, nyinyi mtapata pepo. Ansar wakiambiwa yale maneno wakaridhia 100%. Kuna zaidi ya pepo? Hebu mwambie mtu fanya amali njema, toa, fanya hivi, biidhnillah Allah atakulipa wewe pepo ukifanya amali za kheri. Kuna wengine hujibu, kuna njia nyingi za kutafuta pepo, sio unaoniambia wewe. Ama mjasikia akisema hivyo, kuna njia nyingi, mashaallah. Kwa hivyo una njia nyingi za kwenda peponi wewe. Sisi tunajua mmoja tu, imenyooka njia ya kwenda peponi. Asema yeye ana nyingi, zote zitampeleka peponi tu, siwezi kupeleka magongo ama mwombe tayari, wewe endelea tu hivyo hivyo. Kwa hivyo wako watu ambao wameghurika na hii dunia, kwa sababu nyoyo zao daima zimefungamana na dunia. Akifanya jambo lolote ataka aone hapa duniani kuwa nitapata nini, lakini mambo ya kufanya kisha kesho nitaona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aona hapa sasa nikuchezeana sasa, kwa sababu tumelelewa sisi kuona vitu kwa macho. Ikiwa hatuoni kwa macho, basi haya mazungumzo ninayozungumza, kuna watu waweza kuniona kama mwenda wazimu hivi, mazungumzo neno gani? Wako baadhi ya watu. Ndio kaona baadhi ya umam mitume wao walipowajilia wakamwambia, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Qala almala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka min alkadhibin. Wewe tukikutizama vizuri tukaona kama wewe mpumbavu mpumbavu wewe, fi safaha, huko katika upumbavu, na sisi tufikiria wewe muongo wewe. Na mitume wao hawakuwajibu vibaya. Hili ni jawabu baya sana wamepewa, maneno machafu waambia mitume. Kama ingelikuwa mimi na wewe tungeambiwa pumbavu nyinyi, shauri zenu, kaeni hivyo hivyo. Qala ya qaumi laysa bisafahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Enyi watu wangu, mimi sina upumbavu jamani, mimi si mpumbavu, nawatakia kheri nyinyi, nawafikishia huu ujumbe kutoka kwa Allah, nawatakia kheri. Sababu wako katika watu wakizungumziwa mambo haya akhira huwa waona kuwa ni ujinga, taketi kazi yao ni hiyo tu wao. Na watu katika khutab za Jumaa ukisoma katika Zadul Maad, Mtume sallam, Ibn Qayyim akieleza khutab zake za Jumaa asema kana mu'dham khutab an-nabi sallam fil jannati wan nar. Khutba nyingi za Mtume sallam ilikuwa akigusia kutaja janna na nar. Lakini nyinyi muonaje khutba zetu za Jumaa leo? Ukizungumza pepo na moto watu wakuonaje? Wakuona uko mbali kweli, huyu na waqi ilivyo. Huyu uko mbali sana. Azungumza nini huyu? Azungumza kuna adhabu ya moto na kadha. Ona mtu. Ama mtu azungumza pepo na neema zilizoko ndani yake ili kuhimiza zile nyoyo na kuziamsha zielekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aonekana yuko nyuma. Aliye mbele yupi? Yule atakayesimama aseme kwa nini watoto wetu wamfeli KCSE?
Keti tupige mpango, tuangalie kila mmoja wetu akifika nyumbani akishakula mtele wake aketi afikirie, kisha jawabu mtalipata Ijumaa ijayo. Kisha Ijumaa ijayo tahlilat, kwa sababu wasome tuition, sio afanye nini? Ndio nini? Akifeli mtihani ndio enda motoni? Ndio nini? Mazuka wangapi matajiri wakubwa kama Qarun? Kuna mzuka kama Qarun na hakuna mfano wake. Qarun jinga kubwa lajulikana katika tarehe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa. Na uovu aliokuwa nao, funguo peke yake za hazina zake, kikundi cha vipisi wa watu, kama wanavyosema kwa lugha ya leo, watu na nguvu zao wapata tabu kubeba zile funguo zake. Fahamuni, si credit card hizi zenu za leo utashika tu hivi, sio funguo. Yani bimaana ana vyumba vingi vimejaa dhahabu, kama nini, kama ni fedha, kama ni kadha, kiasi ambacho zikikusanywa zile funguo watu hupata tabu kuzibeba. Kikundi cha vijana wapata tabu kuzibeba, yani kukaekwa shiti hivi, kisha zile funguo zikamwagwa pale juu, kisha kwamba bebeni, kila mmoja ashike kwake, watu watapata tabu kuzibeba. Huyo alikuwa na mali kiasi gani? Na majahili walipomuona siku ile alipotoka yeye na wafanyikazi wake na watumwa wake na kuonyesha watu ile mali alikuwa na isti'rab wa tafakhurun bainakum. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Ya laiti na sisi tupate kama Qarun, ambahati yule, ambahati kubwa. Qala alladhina utul ilma waylakum waylakum thawabu Allahi khairun liman amana wa amila salihan wala yulqaha illa sabirun. Tizama maneno ya watu wa akhira, ole wenu nyinyi, thawabu kesho akhira za Allah subhanahu wa ta'ala na malipo yake ni bora kwa yule mwenye kuamini na kufanya amali njema, na hawatayakuta haya isipokuwa walio na nini? Na subra. Mwisho wa kwisha ilikuwaje? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Siku moja peke yake. Leo ajivuna, kesho watu wakiamka asubuhi, wallahi hakuna Qarun, hakuna hiki wala kile, hakuna chochote cha Qarun kilichobakia. Siku moja peke yake kuna kitu kabisa. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Tizama sasa watu wa dunia huwa waamka mwisho mwisho wao. فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون. Lakini lau kama ile laiti yao wangeambiwa hana nyinyi pia njooni na Qarun pia mumo, asubuhi ingelikuwa hakuna mtu. Yote hii ni kughurika. Ndio utaona watu ambao wanatamaa na dunia, akikaa yeye mahali hivi akiangalia angalia magari tunapita, yule ana gari zuri yule, wewe watakia nini shekhe, wajitia dhiki. Unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'mata Allahi alaykum. Katika dunia mtizama aliyoko chini, wewe mtizama yule aliyoko juu, utadharau neema ya Allah aliyokupa. Pengine yule unayemwona yuwapita pale, moyo wake uenda na betri kweli. Ndio mmoja katika salaf akamwona mwingine akamwambia, kaifa haluka, hali yako iko vipi? Akaanza kumshtakia faqr, sina kitu mimi na kadha, mimi na hivi na hivi na vile. Akamwambia angalia, angalia, wako watu wako hivyo wallahi. Kuna watu mpaka waogopa kuuliza hali zao, maana atakufungulia kitabu we mwenyewe utakimbia. Tosha tosha tosha, ushakufa ama uko salama? Niko salama. Haya, maa salama. Wajuta kumpigia simu kumsalimia. Wako watu bana, naumwa na kichwa, hata mbavu pia za niuma na maungo na nalala vibaya, shingo ya niuma. Usalama.
Wewe walalamika tu mwanzo mpaka mwisho, na si leo si jana si kesho, kila siku ukizungumza naye watu wengine kazi yake alalamika shida tu, heshi. Na bwana akamwambia, sasa mimi naomba nitakupa dirham 1000 za dhahabu nikung'oe ile jicho lako. Yule bwana akamwambia, sitaki. Akamwambia basi wewe tajiri sana, una macho mawili, ikiwa moja kima yake haifiki dirham 1000 za dhahabu, wewe una mawili, bado pua, bado masikio, bado mdomo, bado hiki, una mikono, watembea, wala washiba. Mtu yuala mara tatu asema maskini. Asubuhi akiamka yuwajua yenda kula mkate wake na chai, alhamdulillah. Ikifika ghada amekula ameshiba, alhamdulillah, hata kama nsima na chumvi, lakini ankula. Ikifika usiku halali mpaka ashibe, na hakuna mlo ataketi bila kushiba. Sisi leo hakuna mlo ambao utasema, na ukisimama mkia kwambia hujashiba, atakupikia tena. Kisha huyu huyu akiulizwa hali yake asema hakuna maskini kama sisi. Wewe maskini, wajua maskini wewe? Wajua tabu kweli wewe? Tabu wanao watu wa jahannam kule. Kama wewe waishi, Allah amekupa afya na neema. Hii yote ni kwa sababu tumeipiga makamama dunia. Hata yule asiyenayo pia basi hakati tamaa, yeye pia atarajia kuwa na mimi pia siku moja nitakuja kuwa nayo mimi. Ndio ukaona kitu kidogo tu sisi akwambia kama London. Sababu akili yake yeye yafikiria kule ndio kwenye starehe zote, kuna dunia na kila kitu, sio? Kumbe hajui watu hutoka kule wakachanga kuja Afrika kuangalia wanyama huko na kuangalia miti na neema walizonazo. Ye hajui hilo. Watu pigwa na baridi kule mpaka wakakimbia. Lakini yeye siku zote mwanadamu yuko hivyo, hajiangalii. Wallahi lau kama utajiangalia, Allah amekuneemesha na neema nyingi sana, yatosheleza wewe ni Muislamu. Neema nyingi sana. Na ukisoma siyar ya salaf utashangaa namna walivyoishi na kuridhika. Yatutosheleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tumetaja Umar al-Khattab radhiyallahu anhu aliingia kwa Mtume sallam, akatizama cha kumvutia macho cha dunia asione katika nyumba yake, na wala hata siku moja Mtume sallam hajalalamika, bal kana yaqul wa yu'jibuni at-tafaul alayhi salatu wassalam. Na alipigwa na watu wake, alifukuzwa Makka, alifanywa hivi, alikuwa akijikunja kwa njaa, atetemeka. Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam hapati kula siku tatu mfululizo kwa kushiba, na yeye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tandiko analolalia la ndifu, nenda kasome Shamail Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wewe walala katika 6x6 tena na godoro zuri, alfajiri yenyewe huamki kuja kuswali na jamaa. Wacha qiyamul layl, alfajiri akaswali na jamaa haamki. Kisha huyu akiamka akiulizwa vipi hali yako? Tabu nyingi bwana, sisi hatuishi. Allahu musta'an. Mali walidunya, mali walidunya. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. وفي المسند عنه صلى الله عليه وسلم حديث معناه إن الله جعل طعام ابن آدم وما يخرج منه مثلا للدنيا فإنه وإن قزحه وملحه فلينظر إلى ماذا يصير. الله أكبر. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amejalia chakula cha mwanadamu kuwa ni mfano wa dunia. Tizama na kile kinachotoka baada ya kula, a'azzakumullah, hata ukakitia virembekwezo zile, ukatia vitunguu saumu, ukatia sijui mdalasini, ukatia hiki, ukatia kile, ukatia na chumvi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema tizama kinapotoka kina chumvi, chanukia bizari, basi ndiyo mfano wa dunia. Hivyo hivyo hata ukatia manukato gani ndani yake, chakula chanukia vizuri, sio kula. Ukimaliza kula siku ya pili nenda kajisaidie, kisha uangalie ndiyo kile ulichokula kule.
Ndio mfano wa hii dunia ni hivyo hivyo. Na ni hadith sahih عن أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مطعم ابن آدم جعل مثلا للدنيا، chakula cha mwanadamu kimefanywa mfano wa hii dunia. Wa in qazzahahu wa mallahahu, hata kitia vitu zile dania, sijui akatia nini, akati kuna watu wavijulia mashallah, na chumvi juu akatia ikawa tamu kabisa. Fanzuru ila ma yasiru, tizameni mwisho wake uishia vipi. Ama neno Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika عن الضحاك بن سفيان katika lafdh أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له يا ضحاك ما طعامك؟ Mtume sallallahu alayhi wasallam Dhahak radhiyallahu anhu, chakula chako nini? Qala ya Rasulullah al-lahmu wal-laban, mimi nala nyama, maziwa, vyakula vizuri sana. Qala thumma yasiru ila madha, kisha ukishamaliza kula yabadilika huwa nini? Qala ila ma qad alimta, kile unachojua ya Rasulullah. Ingelikuwa mimi nayo tungejibu jawabu la ajabu sana. Kintizama masahaba walikuwa na adabu mpaka katika lafu. Mwisho wake ni kile unachojua ya Rasulullah. Qala fa inna Allah tabaraka wa taala ضرب ما يخرج من ابن آدم مثلا للدنيا. Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano wa kile kinachotoka katika tumbo la mwanadamu baada ya kula, ndiyo mfano wa hii dunia, yani si chochote, si lolote, hakuna faida yoyote ndani yake kubwa unayofikiria isipokuwa kile utakachokitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mukaitumia hii dunia kukufikisha akhira, basi utafaulu. Qala fama ightarra biha wala sakana ilayha illa dhu himmatin dani'atin au daniyya wa aqlin haqirin wa qadrin khasis. Hakuna yote anayeghurika na hii dunia na kutulizana katika hii dunia isipokuwa aliye na himma duni, akili twevu, alafu kiwango chake na cheo chake ni cheo duni sana katika hii dunia, ndio hughurika na dunia. Athani, tizamo wa pili, rahamkallah, ilmuhu anna waraaha daran a'zamu minha qadra. Ili mtu awe na zuhdi ya kisawasawa, ajue kuwa mbele ya hii dunia kuna nyumba ambayo ina cheo kikubwa zaidi, wa ajallu khataran, na khatari yake ni kubwa zaidi, wa hiya darul baqa, nyumba ambayo watu watadumu na kubakia milele. Wa anna nisbataha ilayha kama qala Nabii sallam, wallahi ma ad-dunya fil akhirati illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fi hadhihi al-yam au hadhihi fil yam falyanzur bima tarji'. Napima dunia maisha yake na akhira. Mtume sallam asema wallahi haikuwa dunia ukipima na akhira isipokuwa ni mfano wa mmoja wenu kuchukua hiki kidole chake akakitumbukiza katika bahari kisha akakitoa, atatoka na kiasi gani cha maji ndani yake? Wacha kidole, hata ukatoka na boza pia, legari jaza maji uende nao, unatoka na nini? Hakuna chochote. Sasa ikiwa ukiteka yale maji kwa wingi unavyoona wewe ukutoka na chochote, kefu kutia kidole tunakutoa si chochote, tone tu la maji tu katika bahari. Ndio mfano wa maisha ya dunia ukiangalia na akhira, sababu akhira ni milele, dunia ni zaila, watu watapita. Fazahidu fiha bimanzilati rajulin fi yadihi dirham zaghalin, mfano wake yule mwenye zuhud katika hii dunia ni kama mtu aliye na dirhamu feki maghshush, ana senti feki, ampewa senti lakini dirhamu yenyewe feki, si ya kweli. Faqila lahu trahu, akaambiwa tupa, walaka iwaduhu 100,000 dinarin mithlan, tutakupa badala yake dinar 1,000 za dhahabu. Faalqahu min yadihi rajaa dhalika aliwad, akaitupa kutoka katika mkono wake ile dirham alikuwa nao mbovu, akitarajia kupata hayo malipo. Na yule wa dunia akwambia ninayo mimi, nitakwenda kumdanganya mwenye duka tu, pata nini, pate mtele ama sukari kilo moja. Kwa hiyo yako feki. Kuna duka ingine wajanja, akishika atakwambia baba, zilikuja nyingi ninazibandika hapo, ziona zimpigwa bwana nini, atoa nini leo, huwa zatobolewa pale.
Shabandikiwa pale kama sample. Waziona hizo hapo juu basi yako kama hii. Si utupe, upewe nyingine. Fazahidu fiha likamali raghbatihi fima huwa a'zamu minha zahida fiha. Yule aliye na zuhdi na hii dunia kwa sababu ya ukamilifu wa raghba aliyokuwa nayo ya jambo ambalo ni kubwa zaidi ambalo ni akhira, ndio maana akaiwacha dunia. Mtizamo wa pili. Athalithu ma'rifatuhu anna zuhdahu fiha la yamna'uhu shay'an kutiba lahu minha. Kujua kuwa na zuhud katika dunia haimaanishi utakosa riziki yako. Ile ile riziki yako Allah alikuandikia pia utaipata. Ikiwa ni biashara zako, endelea kufanya biashara zako, lakini si kughuri dunia. Wa anna hirsahu alaiha la yajlibu lahu ma lam yuqda lahu minha, na kule kuwa na pupa na tamaa haikuzidishii zaidi ya ile riziki Allah aliyokuandikia. Usione ni ujanja, nafanya hivi ndio nikapata hivi, ni riziki. Hata ile mijambazi ikiiba ile, ikiwa si riziki yake siku hiyo atabua risasi amalizwe. Ikiwa riziki yake ya haramu, lakini ameandikiwa ni riziki, lau kama angesubiri angepata kwenye halali, lakini akachukua zile milioni 10 akaenda nazo akajiona ni mjanja yeye, ametumia nguvu na nini. Hiyo riziki yako siku ambayo itaisha utapigwa risasi babangu, umalizwe. Si riziki yako tena. Famata tayaqana dhalika, akiwa na yaqini mtu kuwa zuhud haimpunguzi riziki wala hirs na pupa haimwongezei riziki, wasara lahu bihi ilmu yaqin, akawa na ilmu ya yaqini juu ya hilo, hana alayhi zuhdu fiha, ni sahali sasa kwake yeye kuipa mgongo dunia. Fa innahu mata tayaqana dhalika wa thalaja lahu sadruhu, akiwa na yaqini na hilo moyo wake ukawa baridi na kifua chake kikawa baridi, wa alima anna madhmunahu minha sayatihi, kile ambacho amedhaminiwa kitamfikia na Allah subhanahu wa ta'ala, shamdhamini riziki. Baqiya hirsuhu wa ta'abuhu wa kadduhu da'ian, tabakia kule kuwa na pupa kwake na tabu nyingi anayoipata ni bure tu. Wal aqilu la yarda li nafsihi bidhalika, na mwenye akili hairidhii nafsi yake jambo hilo. Fahadhihi al-umur ath-thalatha tusahilu ala al-'abdi az-zuhda fiha, haya mambo matatu kumsaidishia mja kuwa na zuhdi katika hii dunia, watuthabitu qadamahu fi maqamihi, na kumpa thabat katika msimamo wake huu wa kisawasawa. Wallahu almuwaffiqu liman yasha, na Allah ndio muwafikisha anayemtaka yeye. نكتفي بهذا القدر. نسأل الله سبحانه وتعالى ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.